Leo tunajikumbushia kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa
Ewa.
uliofanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024, mwezi uliopita, na ulihusisha mitaa yote ya Tanzania na wilaya zote, vijiji, vitongoji.
Mwezi uliopita. Mhm. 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 Mhm.
Watu wote walipiga kura kuchagua wenyekiti wa mtaa na wengine kina nani?
Wenyekiti ya vitongoji
Mtaa vitongoji.
Vitongoji, vijiji.
na wenyekiti ya vijiji pamoja na wajumbe.
Mhm.
Uko naona ambayo tarehe 27 Novemba. Nakumbuka tulikuwa hapa tangu asubuhi.
Ah, bobu.
Hiyo siku.
Ile show tuliipiga kuanzia saa 2 mpaka saa 12 ile tunatoka Bantu.
I will never forget it.
You never? You were outside, my dear.
Forget it.
Inside here things were all over the place. Hapo Anania anatafuta jina lake, anamwambia sisi mtazamaji wa West Bongo, sioni jina langu hapa. Jina langu silioni jina langu. Anania amezunguka kwenye majina kushoto kulia. Amekuja baadaye kukuta jina lake kumbe limeanziwa la pili, alafu ndo likafuata la hapo ameshazunguka, kauliza huyu, kauliza yule.
La tatu. Oho.
So it was a good day. It was a good day, it was a good experience. Lakini pia pongezi kwa Watanzania wote ambao walijitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura.
Ya kweli. Na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana.
Yeah. Yes.
Nakumbuka tulianzia Kawe, tukaenda Tegeta, tukapita matukio maeneo mbalimbali.
Kwa Dar es Salaam sasa hapo, eh?
Mwamko ulikuwa ni mkubwa sana, na si Dar es Salaam tu, hata huko mikoani. Kwa kweli nipongeze kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza kwa ile meseji yake ya jiandikishe, na pili kwa ile meseji yake ya kapige kura, na tatu kwa mbinu mbalimbali zilizotumiwa na viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kila sehemu kwenye uhamasishaji watu wakapige kura. Jamani, watu walijitokeza jamani, walienda kupiga kura.
Katika watu iliyojitokeza, takwimu ilionyesha waliojiandikisha ni watu 31 milioni laki mbili 82 laki tatu 31, ambapo wanamke wenyewe walikuwa milioni 16
Nilikuwa nataka nipite nazo hapo sasa.
Milioni 16.
ambao ni sawa na asilimia
Moja.
50.29. Wasisi wanaume tulikuwa milioni 15. Safari hatujapishana sana. Laki mbili na kadhaa ambao ni sawa na asilimia 48.7. Hii hapa moja. Walio baada ya kujiandikisha ikaja ikafanyika uhakiki. Uko naona waliojihakikiwa sasa walikuwa ni milioni 31 laki mbili hamsini na tano laki tatu na tatu. Uko naona sasa walioweza kupiga kura walikuwa ni milioni 26 laki tisa sitini na tatu mia moja themanini na mbili.
Milioni 26.
Na maana watu kama milioni 4 na zaidi hawakupiga kura.
Kura.
Wapiga kura.
Uko naona hiyo ilikuwa ni takwimu. Uko naona walioteuliwa kuwania nafasi mbalimbali ya uongozi katika uchaguzi wa serikali ya mtaa, wenyekiti wa vitongoji wa kijiji ilikuwa 18,340. Wenyekiti ya mtaa ilikuwa 7,545. Wenyekiti wa kitongoji ilikuwa 85,522. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji mchanganyiko, huko naona hii wenyewe walikuwa 160,371. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi ya wanawake walikuwa 108,000 na zaidi, huko naona. Wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko, maana wanawake na wanaume walikuwa ni 18,552. Wajumbe wa kamati ya mtaa kundi ya wanawake walikuwa 11,000. Huko naona. Nafasi ya ushindi kwa idadi ya vyama iliyoshiriki uchaguzi wa serikali ya mtaa, vyama ya siasa. CCM jumla iliweza kushinda nafasi 329,314. Chadema 2,309. ACT Wazalendo ilishinda nafasi 431. CUF Ilishinda nafasi 213, NCCR Mageuzi nafasi 29, UDP nafasi 6, ADC nafasi 4, Demokrasia Makini nafasi 3, UMD nafasi 3, Chauma, chama ya umma ya Mheshimiwa Mzee wa Ubwabwa Rungwe, walishinda kiti na ubwabwa ulilika kweli kweli, kama unakumbuka.
Swala ni ubwabwa,
Ubwabwa ulilika kusherehekea ushindi ya hiyo nafasi Uko Na CCK ilishinda nafasi hiyo 1, uko naona eh?
moja. Sio mbaya.
Na takwimu ingine ya kuhusu uchaguzi ilikuwa ni kwamba ni hapa ambako nafasi ya ushindi kwa vyama ya siasa, wajumbe wa halmashauri wa kijiji, nafasi jumla ilikuwa 230,000. Wako naona CCM iliweza shinda nafasi 229,000 ambayo ni sawa na asilimia 99.31. Chadema yenyewe ilishinda nafasi 1222 ambayo ni sawa na asilimia 0.53. ACT na wenyewe pia waliweza kushinda viti 232 ambayo ni sawa na asilimia 0.1, na CUF viti 105 asilimia 0.05, NCCR viti 16 ambayo ni asilimia 0.01. Hivyo ni nataja kwa zile vyama ambayo zinayo ushawishi.
The Bantu, The Bantu.